Taasisi nyingi kutoka nchi nzima. Taasisi zingine ni ndogo sana ambao hata ukisikia mtu anaitwa Foundation for Civil Society, wale ambao hawajapata ruzuku hawajawahi kukutana na sisi. Kwa hiyo imewapa fursa taasisi, watu mbalimbali, makundi na mashirika mbalimbali kupata nafasi ya kukutana na watu wengine na kujifunza. Na naamini baada ya tukio hili mawasiliano yataendelea, lakini pia watatumia fursa mbalimbali ambazo zitapatikana kutokana na kukutana hapa.
Culture iliyopo kwa viongozi wengi, ukweli, anaingia mahali, anakaa miaka 5, anafanya mambo yale yale. Ndio tunasema ile kufanya kazi kwa mazoea, uliyakuta yale yale unayaendeleza yale yale without thinking, without analysis. Je, yalivyokuwa yanafanyika, is it the best way? Can I improve?
Kwa hiyo sifa ya kiongozi ni kwamba ukishajua wewe ni kiongozi, ni lazima ubadilike, uwe na tabia ambayo watu wakikuangalia wanaona huyu ni kiongozi wangu.
Lazima nikubali, au kila mtu ambaye ameshiriki kwenye huu mkutano atakuambia kwamba ametengeneza marafiki wa kutosha, amepata channel au njia za kumwezesha kutoka kwenye level moja kwenda level nyingine. Huu mkutano umejumuisha watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Na kawaida sisi watu wanaazaki tumekuwa mara nyingi tunakutana kwenye zile mikutano rasmi. Mnakutana, kuna semina hii, mtakaa pale, mtaongelea kuhusiana na kile kilichowaleta, lakini ile kukaa wiki nzima mkazungumza, mkajuana wenyewe, yani huyu ni nguvu zake ziko wapi, nani uwezo wake mdogo uko wapi. Kwa hiyo mnajikuta kwamba mnasaidiana na kuwezeshana.
Moja ya mambo ambayo tunayafanya pia ni michezo. Kwa hiyo kwa mfano leo jioni tutakuwa na michezo ambapo watu kutoka mashirika mbalimbali watashiriki. Kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba tunashirikiana, tunajenga umoja, na katika michezo hiyo tumealika pia wabunge, lakini pia hizi asasi za kiraia zinazotoka maeneo mbalimbali. Kwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba wanapata fursa ya kuwa pamoja, lakini pamoja na hilo ni kuna masuala kwa mfano ya utamaduni. Tunaweza kuona pia tamaduni za kutoka kwa watu mbalimbali. Tunakutana wote jioni, tunaona na kujifunza wenzetu wanaotoka maeneo mbalimbali wana tamaduni za namna gani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli tunajifunza kutoka maeneo mengine, na wale ambao wanasafiri au wametoka maeneo ya mbali wanajifunza pia kutoka kwa wengine wa maeneo mengine tofauti kabisa.